Si sheria mtu kuja kuleta watu wakora kwa nyumba. Wakora wametuibia na wamevunja mlango, na wangepiga je mtoto ungesema nini?
Ama atuambie kama phase 2 ni shamba yao.
Shiko atuambie kama nyumbani yao ama Fesu ni shamba yake. Na Shiko tunataka Shiko ni mwanamke mbaya sana. Hiyo ndo ninasema.
Anahangaisha watu phase 2 sana huyu mwanamke.
Sisi tumechoka na yeye.
Tumechoka na yeye.
No. Poa sana.
Ngoja ngoja ngoja.
Wewe makosa sikiza. Huwezi leta watu nakataa.
Unaona ile siku gavana alisema mambo ya manyumba, huyu alipigia simu Mandi, iko mtu anamsumbua.
Ya manyumba eh. Yes. Eh. Yes.
Nikamwambia hakuna mtu anamtoa hapa, lazima tufuate sheria na utaratibu.
Yes. Fadhili iko hivyo, acha niwapee story vile ilikuwa. Huyu nyamaza kidogo, unaona Sakwa, nyamaza kidogo, nyamazani wote.
Hauwezi evict mtu asubuhi like this. Hauwezi evict mtu hivi.
Unaona huyu aye mwenyewe, unaona Fadhili
Hii ni makosa. Yaje?
Na kitu nataka kujua ni mbona anapigania nyumba kama sio yake?
kiongozi, sikizeni. Nyamaza kwa nyamaza kwanza, nyamaza kwanza.
Wewe enda huko.
Enda huko. Unaona Sakwa, huyu tulikuwa naye komiti hiyo manyumba. Hata Madi alikuwa. Na wakati ilikuja akasema hati amelipa nyumba 100,000. Tulimuuliza swali, inakuwaje unalipa nyumba 120,000?
Alilipa nani?
Na tumesema nyumba mtu asilipe hata ndururu mpaka mambo yote isolviwe, watu warejeste nyumba, kila kitu ifanywe vile inakuwa.
Ile ni ukora.
So wakati tulipochunguza hii nyumba tukaambia CEO na hata tukasema kabisa hii nyumba itawekwa kwa dispute resolution. Na it is number one iko hapo. Yenye wakati after registration ikifanywa, hii nyumba kuna mtu atarejistiwa. Ile kitu itafanywa, Shiko nani nani wataitwa na watu watakaa chini plus nyinyi viongozi, hii kitu iresolviwe vile iko na the right owner wa hii nyumba apewe nyumba. So saa hii hata mimi nasuka sana nikipigiwa simu hati mtu amekuja na watu na vijana wamebomoa nyumba, unatoa mtu namna gani? Kuna ratiba ya kutoa mtu kwa nyumba. And unaona hii problem ya hizi manyumba, that is why tuko nasema na viongozi, unaona Sakwa, Fadhili na Muna wamesaidia sana watu kwa hizi manyumba. Na ile kitu tunataka ni number one. Hiyo registration ilikuwa kitu sawa kabisa because kuna vitu zimechange hands. Na ile kitu watu iko naye saa hii wanataka kupora watu hizi manyumba. Hata kuna kesi ilikuwa Kivumbini number 1 juzi tumeisolve na kina Junior na wengine. Kuna moja iko hapa saa hii press. The same same thing because nyumba kuna ratiba. Huyu alikuwa kwa hiyo committee yetu ya nyumba yenye anajulikana kama Helen na waiko hapa na Odu huyu wa Roslai na wengine. Na siku hiyo wakati alipokuja akasema hati amelipa nyumba 120,000. Sisi wote wenye tuko kwa hiyo kamati wote tulistuka, imekuwaje? So ndio tukamuuliza hata yeye mwenyewe, imekuwaje umelipa nyumba? Ati yo sijui ilikuwa ya nani?
Aya, umemaliza?
Ngoja, so ilipochunguzwa ikasemekana haina issue, hiyo nyumba itawekwa kwa dispute resolution whereby wakati watu washa register, hatutaki commotion, hatutaki vita kwa hizi estate. Kitu yenye inatakikana ni kitu moja, wacha mambo ya manyumba isolviwe vile viongozi wetu walishatujaliwa kina Sakwa. In fact sasa tumepata viongozi wazuri sana, Sakwa, Fadhili na Muna. Si unaona watu wako hapa sababu ile shida yenye iko, wanajua watu yao na wanajua shida yenye tumepitia. Na mimi kama Oti nashukuru sana Sakwa, Fadhili na Muna because wanajua hii mambo ya manyumba. Na pia kama kuna shida usikuje kutoa mtu asubuhi. Hii ni kutukosha heshima.
Ah, hiyo atakubali, we can't agree.
Na usilete gangs. Kuja na njia vile inafaa, kuja na njia mwafaka, TV imehivyo, vitu imehivyo.
Mtamlipa TV yake.
Yes, hiyo ni njia mbaya sana. Ni makosa hiyo.
Mimi nakuashua madam.
Hatuwezi kubali.
Umemaliza? Aya, asante.
Hii nyumba.
Mimi naitwa Helen. Yes. Mimi ndio mwenye hiyo nyumba. Sasa nataka kueleza sababu amesema mambo ya dispute na nini na mambo ya Susan alisema. Mimi mambo ya nyumba nilianza kutoka 2021. Hiyo kesi nilipoipeleka tulingojea election kwanza ifanye 2022. Susan amekuja amesema mambo ya hakuna mambo ya eviction na nini. Lakini mimi kesi yangu ilianza before Susan mambo ya eviction. Hata kama anasema niko kwa hiyo committee, mimi nilikuwa nimelipa nyumba kutoka 2018 mpaka saa hii. Sasa nenda nikalipa. Sasa hii mambo ya kusema ati wanasema nimekuja nimevunja, nina haki. Nimeenda kwa CEO, nimeenda mpaka kwa waziri, nimeenda mpaka kwa governor mwenyewe na makaratasi zilitoka juzi. Sasa kama kuna shida yenye wanasema tutaenda kusolvia huko because sitakubali. Mimi mwenyewe mpaka nimelipa nyumba. Yeye anasema niko kwa committee na sikatai niko kwa committee. Mimi nilikuwa nimelipa before mambo ya waiver na nini inasemwa. Mimi nilikuwa nimeshalipa hiyo pesa before Susan anakuja sema mambo ya waiver na nini. Na enyewe county yenye anasema ambaye tumechagua leaders wenyewe. Leaders hawezi fanya vitu kama hii. Hii nyumba ni mimi wananinyang'anya. Kitu ya pili sababu anaongea hivyo. Saa hii sababu anajaribu kusema hivyo, ataulize mpaka Fadhili na Muna wanajua sheria za hizi nyumba.
Wanajua sheria za hizi nyumba. Na kitu ya kwanza mimi naweza sema hata huyo tumejaribu kusema ati oh, tumechagua leaders, hatukatai, tumechagua leaders. Lakini hatuwezi enda na kinyume vile wao wanafanya. Hatutaenda utafute ati nimetafuta goons. Ni vijana wa hapa. Na sheria iko. Sasa vile wanasema kuhusu mambo ya hiyo eviction na nini, before Susan anaongea mambo ya eviction, mimi nilikuwa nimelipa nyumba before. Mambo ya kusema na committee na kila kitu, mimi nilikuwa nimeilipa mimi mwenyewe. Sasa yeye asijifanye ati ndio sijui chairman na nini.
Ndio mimi nasema
Kwa hivyo uko na stakabadhi ambazo zinaonyesha kwamba ulikuwa umelipa nyumba.
Niko na stakabadhi zote. Exactly, nilikuwa nimelipa nyumba na nyumba ni yangu. Niko na hizo stakabadhi zote. Sasa hawawezi enda watafute hao wenyewe hapo. So wanasema nimetafuta guns. Hata wametafuta guns wenyewe wakuja kunini hapa. Na nyumba sisi hatuwezi fanya vile wanataka kufanya. Wameingisha siasa, wameingisha ukabila. Sasa hiyo kitu haiwezi. Hata Susan mwenyewe akisikia hii kitu italeta shida.
Okay, kuna hiyo wanasema kwamba kuna goons ambao wameletwa.
Because
Naona mwenye alikuwa anakaa kwenye nyumba anasema kuna vitu zimeibiwa.
Hakuna vitu
Maybe okay, nauliza tu. Maybe ulikuwa umepata court order ya kuja
Niko na hizo makaratasi na kila kitu.
Uko na
ya court order.
Acha na kotoda, niko na mabarua zenye nimepatiwa kutoka kwa county.
court order?
County haiwezi peana sababu hata yeye mwenyewe muulize alipewa makaratasi gani ndiye aingie kwa hiyo nyumba. Yeye mwenyewe anaweza sema alipewa makaratasi gani ya kuingia kwa hiyo nyumba.
Vipi kuhusu hawa goons ambao wamekuja wamevunja, nasikia TV imeibiwa?
Hawa goons hakuna kitu amefanya. Hawa si goons. Hakuna TV imeibiwa. Hizo vitu hata huyu amefika kama vitu hajaibiwa. Yaani ameiba TV na wako hapa. Huyu amefika na kila kitu imenini hapa. Kuna TV imebebwa. Mimi nimekuwa hapa. Hii inakuwa mimi nilizoea hizo propaganda za TV imeibiwa.
Shiko, nikuulize swali, kadi iko na nani? Ama kadi wewe ndio uko na kadi na imeandikwa jina yako?
Niko naye kila kitu nasoma mimi nasoma nasoma kila kitu.
Uliweza kupitia nini, maybe police station ukakuja na
Nimepitia poli, niko mpaka na OB number. Niko na kila
sio binamba, anasema court order.
No, uko na police order
court order vile inafanyikaga kwa county, sababu anasema apewe barua ya kutoka. Yeye mwenyewe alipewa barua gani ndio mimi nauliza ndiye yake kwa hiyo nyumba.
Siwamuulize document zake ziko wapi na hana hata moja.
Atoe documents awapatie zenye amepewa na county ya kumwambia nyumba ni yake, apeane documents. Sasa hata wameenda wamechukua hata hao goons. Sababu wanasema mimi nimechukua goons. Na kitu kingine ya pili, Susan hawezi kubali mtu ananyang'anya mtu mali yake. Hiyo hakuna kitu kama hiyo.
Susan Kihika.
Susan Kihika hajasema mtu anyang'anywe nyumba yake. Nyumba ni yangu. Kuna mtu aliniambia anyang'anywe nyumba yake. Sasa mambo ya kusema watu wanataka hiyo wameitana. Na wameita mpaka wanasiasa wenye ni watu yao. Ati wakuje waseme nyumba ni yao. But mimi nikifuata sheria nyumba ni yangu. Na tutafuata sheria, tutapigana.
Yeye mwenye amekuwa hapa amekaa muda gani?
Hajakaa sana. Hiyo kesi tulianza 2022 ndio iliingia vizuri after hii government imeingia. Sasa ndio tulianza kesi vizuri, but kesi ilianza 2021.
Wewe ulikuwa unakaa hapo mwanzo?
Tulipo exactly kutoka 2018.
Na ikakuwaje akakuja akaanza kukaa hapa?
Yeah. Mimi nilikuwa nimepea my friend hiyo nyumba. My friend alimpatia nyumba. Na ndio ile swali aliulizwa na county. Walimuuliza na akaulizwa na alikupea nyumba? Akasema mwenye alimpea nyumba basi. Kwa hivyo sio alikupea nyumba eh.
na mwenye kumpa nyumba alimwambia kwamba nyumba si yake ama
Exactly. Na amepigiwa juzi na hiyo county kumwambia nyumba imerudi kwa mwenyewe atoke, akasema hatatoka. Sasa ndio wameingisha wanasiasa, wameingisha ukabila.
Sasa county
Sasa county ndio wanataka kucreate vita hapa. County wasipomwambia watoke, na mimi naambia CEO, wasipomwambia atoke, asiposema atoke, tuna create vita.
Copy eviction notice.
Nime yeah. Unaweza tuonyeshe hiyo eviction copy.
Hizi si eviction code nini? Hizi ni stakabadhi zote.
Mwenye alisign eviction notice hiyo ndio tunataka.
Kuangalia na design ya kitu
Utaona.
Na hizi si nini? Hizi ni stakabadhi zote zimepita through kwa county.
Eviction, tunataka hata na hizi zako eviction notice.
ya serikali.
Eviction notice ya serikali.
Eviction ya county vile wanafanya ndio hii, na waliandikia watu wa eviction.
Wako wapi?
Tunaitaka mwenye aliandika hiyo.
Ngoja usikie, ndio hizi barua iliandikwa ndio hii, hebu isomeni.
Tunataka kuona mwenye aliandika ni nani. Tunataka kuona.
Hiyo soma. Na imepita hii process yote.
Kwanza 2023.
Sasa eviction venye iliambiwa ifanywe sasa, si ilipewa.
Hebu tusome tu jina.
Na ikaandikwa goons wakuja wamtoe.
Ah, ni kama Kuria, hata tupige Kuria.
Ikaandikwa goons wakuja wavunje.
Ule wa housing.
Yeah.
Ipitie tu. Walipopatiwa sasa na wakampigia simu na wakasema bado process, wangoje kutoka report kutoka kwa attorney. Sasa iko report ya auditor na attorney.
Sisi kama wanasiasa wa hapa.
Hii process itaisha, hii process haikuisha. Haikuisha kabisa.
Wewe sasa unaongea kama nani?
Haya.
Mimi sio kama nani, mimi ndio niko tu mtu wa kawaida, lakini hii kukua in process hiyo imeisha.
Basi. Sasa wewe unaongea sana hata kushinda wenye wanajua kesi na wenye wanahusika.
Ndio wewe haina shida, wacha sitafuatwa tu wenye wanajua watajulikana.
Sababu sasa wewe ndio unaongea sana. Ni sawa tu, haina shida.
Hii kitu kuna process vile.
Sawa.
Umeiona?
Acha kama apigiwe.
Haina shida.
Oh, chief officer.
Ime.
Ah, watu wakanjua kwa wapi? Unajua ndio wanafaa kukuja kutoa vitu hapa.
Ndio mimi nashangaa kwa nini mkono hujakuja na maaskari?
Nyanaro anafaa kukuwa
Mwenyewe
Na kwani hii nyumba ni
amesimama hapa.
ndo hata tulikuja mpaka na
yake?
Mwenyewe ni nani?
Nani?
askari, tulikuja mpaka na
Mwenyewe
Mwenyewe ni nani?
askari hapa.
ni nani?
Mwenyewe nani?
Na mbona askari
Tulikuja mpaka na askari mwenyewe.
Unajua
wakumtoa?
Mbona
Na
hii si unaona
azazi
tumempenda.
hapa letterhead ni ya Nakuru
Mwenyewe ako wapi?
leta Nakuru
County Government.
Sasa si ndio hii?
County.
Sasa hii eviction Nyanaro anafaa kukuwa ameleta hapa
Na ngoja. So ukija ufanye hivi.
Na anajua.
nini? Nani?
Hata
Yeye anafaa kukuwa ameleta nini maskari hapa,
Kuja mpaka Nyandarua haina shida.
Si wewe.
si wewe.
Nyanaro sijagelete maskari hapa.
Nyanaro ndo anafaa kuleta
Sasa
Heleti hata wewe ulikuwa umejua nini ilikuwa inasemekana.
maskari hapa.
Sababu unasema mimi ni nani?
ume nini? Hebu nipe.
Si kitu process kitu siko unajua.
Hata saizi akileta kama hatuko hatuwezi kubali.
Bora nipige picha hii kitu.
Hatuwezi kubali saa hii, lazima tukubaliane.
Lazima tukubaliane sasa. Hata saizi askari wakikuja.
Hii nyumba kuna mtu atatoka. Hii barua tutoe photocopy ya hii.
Mimi naambia mwenye hapa na huyu sio Kuria. Jaribu kwamba kwa Kuria.
Yeah.
Sio Kuria.
Sio, si nimemsave aje?
Si Kuria.
Si ndio hii namba yake iko hapo.
Hebu nisaidie namba huyu sio. Atuambie
Ni ule moja, unajua amekuja asubuhi na amekuja na goons kuvacate mtu kwa nyumba.
hao.
How is that? Na hii nyumba tulikuwa shaweka ikikuwa kwa dispute resolution.
Kwani si hatuna sheria? There's a process.
Surely hata ukiangalia miss call, si tulisema vizuri kabisa kuhusu hiyo nyumba itawekwa dispute resolution after tukisha register hiyo nyumba. Yes, ndio haki na sasa kuambia because that is what we said. Na mimi nashangaa mtu anaevictiwaje kwa nyumba na sisi wenyewe tulisolve because that problem was there, na tukasema hiyo nyumba wakati inakuwa registered, the house will never be registered.
Tena saa 12 asubuhi. Angalia vitu zake zimeibiwa hapa.
Na hata tukasema sio hii moja peke yake, all the houses ziko na dispute zitapelekwa under dispute.
Sababu tukianza hivi, hii mambo ya manyumba ya kaunti tutaachana nayo.
Si ndio sio tulisema? Na hiyo nyumba tukasema, yes, tukasema hata siku hiyo tulisema watu wasilipe rent wakati hiyo shughuli tulianza.
Tutaambia watoto wasilipe rent.
Na yeye mwenyewe alienda akalipa rent 120,000.
Na vinamaanisha hapa kama mtu mnyonge, watanyang'anywa manyumba wakiona hivi.
Why was she paying?
Na sasa
Yes, na tukasema aregister hiyo under dispute na iende kwa registration.
kama kiongozi na unaongea kama nini, na umeanza kusema mambo ya eviction itafanywa tukianza hivi nini.
Si ndio ilikuwa? Yes. Sasa inakuwaje hivyo? Inakuwa amekuja kutoa mtu kwa nyumba asubuhi surely.
Hii kitu imeaffect hizi nyumba zote ama imeaffect nyumba individual?
Yes.
Sisi tunaongea kesi yako, tunaongea nyumba zote.
There must be an eviction order na watu ya askari wa county wakuwe.
Kesi yako na tunaongea makosa yako ni moja. Why did you do this happen?
Wa county wakuweko.
Hii ni makosa.
Yes. Hii ni makosa imefanyika. Ndakuja huko sio tuko na Sakwa ndio ongelesha eh. Na Fadhili.
Ambia CEO, it will not happen.
Hii ita happen.
Mdosi.
It will not happen.
No, sio anajua kabisa hata
Yes.
It will not happen.
alisema hii kitu itaenda kwa nini?
Hii kitu yes.
Mwambie it will not happen.
It will not happen.
And I watch.
Sio hata kuwa na shida. Ile kitu si alisemaga after hiyo, alisema hii nyumba iende under dispute, hata maji alikuwa kila mtu alikuweko.
Okay. So yes.
That is wrong. Huwezi leta kila mtu akuja kubomoa.
Yes.
Watu wende mko kwa nyumba za county, mtu asiwatoe kwa nyumba, ile kitu nyumba itakuwa na kesi itaenda under
Ni sawa. Sasa tunafuata tu vile uamuzi wenyewe unasema hii nyumba bado iko kwa dispute na ikae hivyo pending mpaka wakati tutakaa chini. Yes. Ni sawa. Ni sawa sio. Tuko hapa na Mheshimiwa Fadhili, hata sisi tulikuwa tumesema hatuwezi kubali hii ifanyike hata kama kuko na nini, anything ambayo inatouch nyumba zetu, sisi kama viongozi mtuweke kwa meza.
Hatuwezi kubali.
Yes. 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 Haya ni sawa sawa. Kwa sababu hapa hakuna gari ya kaunti, hakuna askari wa kaunti, hakuna reinforcement officer, ni goons tu wamechukuliwa kwenda kutoa mtu kwa nyumba ambayo inaleta vita mpaka watu wauane.
Hii ni goons, hii ni hooliganism.
Haya sawa. Haya. Sasa madamu, mwenye kuandika hii barua anasema
Nimesikia amekuambia, ninasikia akikwambia mambo
lakini anasema tutakaa chini kwa kuishia hii nyumba, lakini kwa current ile saa hizi usifanye chochote kwa nyumba, sababu hii nyumba current iko na mwenyewe ndani.
hata lakini nasoma nani?
Wacha na kusoma, mwenye kuandika hii barua ndiye ananiambia. Mwenye ako ndani ya nyumba akae kwa nyumba, iko
Kwanza amedisown hii barua.
Hii vitu ni arudishie county, county walete askari
siku itaongelelewa hiyo.
Sasa wewe rudi kwa kaunti, waambie ulijaribu.
hapa.
Kwanza unafaa uombe msamaha.
Hata saa hizi Fadhili kwanza, hata akirudi kwa kaunti asikakuja na maskari wa kaunti, hatutakubali kwa sababu lazima kwa hiyo meeting sisi tukue.
Haiwezekani. Yes.
Sasa hatuwezi kubali anything ambayo itafanywa na njia ya ukora.
Unajua tukientertain hii process,
hii tukiteteni
Yes.
kesho mtu mwingine atakuja aseme ile nyumba niko na dispute nayo.
itakuwa niko na dispute ndani.
Alete mtu hapa, atoe mtu aweke mtoto asubuhi.
Atoe mtu.
Hata kama wewe utakuwa unapanga peke yako
Kuna procedure na kuna
Kuna
utakuwa.
process.
procedure, kila kitu na
Si
Tutasikiza sisi wote.
process.
hivi, huu ni binadamu.
Tutasikiza kila kitu.
Huyu ni binadamu bwana.
Tukianza kuentertain
Amesema hii inakesiwa lini?
Ah, hajaniambia.
Ah,
Hajani.
hii bila kudanganyana,
Lakini hata akikuita peke yako,
Hata
hii itakaliwa.
naenda kuambia uingie kwa nyumba usijaribu,
hiyo usijaribu,
siwezi, hata si hivyo.
sababu tutakuja hapa na vijana.
hatutakubali.
Wacha usikie. Mimi niko sure na 100% na mimi haina shida, mimi najua kuna Mungu mbinguni. Aseme kila kitu imepotea.
Kila mtu anajua kuna Mungu, kila mtu anajua kuna Mungu.
Exactly.
Haya, juu umetoa hizi vitu, utagharamia kurudisha ndani?
Mimi acha Najua acha nikwambie kimoja, sijakuja kupigana vita yenye si yangu. Unajua hivyo?
Ni huyu.
Unasikia?
Kwa nini ulifanya hivi madamu?
Unasikia? Haina shida.
Unajua hata kama uko na goodwill, already what you have done kwetu inaonyesha kwamba yeye si goodwill.
Yes.
I wish ungesema kuna process. Kuna process.
Na hiyo process ndio mimi nakwambia.
Unakuja na goons hapa asubuhi.
Hapo mambo na goons alipigiwa simu mwenyewe na kama Mushai aliitagwa.
Na nani? Na nani? Kama Mushai ni nani?
Si wanajua mwenye alifanya hiyo kazi na alimpigia.
Sasa fanya tu hivi madam, tafadhali kwa heshima. Wewe toka hapa. Tafadhali.
Kabisa.
Wewe toka hapa na usiwahi rudi hapa.
Twende.
Na usiwahi rudi hapa.
Asante Fadhili, tumeshukuru sana.
Ujinga bana.
Ah, inujinga kapa.
Na wizi hatakubali.
Huyu brother alitusumbua nyumba ya Cheli.
Wewe kanyaga wewe.
Nimesikia mama anataka.